Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na ikiwa ni siku ya 9 ya vita kati ya Israel na Palestina, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema vikosi vyake vimeweza kuirudisha nyuma Hamas. Umoja wa Mataifa wasema miundo mbinu imeharibiwa vibaya huko Gaza.
Overnight, we received extremely worrying reports of additional civilian infrastructure being hit in Gaza, including in the central COVID-19 testing lab and other health and humanitarian facilities.
Siku moja baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutaka kufutwa kwa kesi za kubambikiziwa nchini humo, hatimaye watetezi wa haki za binadamu wakiri kupata ahueni.
Tunafurahi, tumepokea kwa furaha kabisa, na ni jambo ambalo tunazidi kuomba Mungu moyo alioanza nao rais wetu katika maeneo haya ambayo yanagusa haki za watu uwe ni huo huo hadi atakapomaliza muda wake.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo akanusha tuhuma dhidi yake ya kwamba anachelewesha makusudi uchaguzi kwa kusalia mamlakani. Na katika gumzo asubuhi ya leo, mada kuu ni kuhusiana na mkutano unaoendelea mjini Dodoma, Tanzania, wa kujenga uelewa miongoni mwa jamii kuhusu sumu kuvu pamoja na athari zake. Kwanza ni habari za ulimwengu na msomaji ni Isabella Mwagodi.
Shukran Bi Mziwanda. Vurugu kati ya Israel na Palestina huko Gaza zimeendelea kwa siku 10 sasa, huku mashambulio ya angani yakisikika usiku kucha. Ndege za Israel zilifanya mashambulizi zikilenga mji wa Khan Yunis. Watu wawili wanaoripotiwa kuwa wanamgambo waliuawa katika shambulizi hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema Wapalestina 50,000 huko Gaza wamehamishwa hadi sasa. Huko New York, mkutano wa hivi karibuni wa Baraza la Usalama la UN umeshindwa kufikia makubaliano ya jinsi ya kukabili mapigano huko Gaza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaka mageuzi makubwa katika mbinu zinazotumiwa kutoa misaada na mikopo ya fedha kwa mataifa ya Afrika. Alikuwa akizungumza kwenye mkutano huko Paris ambapo viongozi wa Kiafrika na wakuu wa taasisi za kifedha ulimwenguni wanaangalia njia za kumaliza uharibifu wa uchumi hasa kufuatia janga la corona. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alimpongeza Bwana Macron kwa kutaka mageuzi. Alisema Waafrika walikuwa na jukumu kubwa la kutatua shida za bara hili.
De notre côté, côté africain, nous aurons besoin de fournir des efforts aussi.
Kwa upande wetu wa Afrika lazima tujitahidi pia, kwa sababu jinsi tunavyoshirikiana na mataifa ya nje hutegemea pia jinsi sisi tunavyosimamia Afrika, kwa sababu barani Afrika tunatoa ishara ambazo hazihakikishi wafadhili, kwa sababu barani Afrika tunatoa ishara ambazo hazihakikishi wafadhili au wawekezaji kwamba kuna uwezekano wa ufanisi. Tunahitaji kuboresha utawala bora, tunahitaji kufanya juhudi kubwa katika mageuzi. Lazima tupambane na rushwa na utapeli wa pesa. Tunahitaji mifumo ya wazi ya kiuchumi na kifedha kuhakikishia wawekezaji. Pia tutunze vijana wetu.
Tels que la corruption, le blanchiment d'argent, nous devons avoir des systèmes.
Spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi ametaka viongozi wa ulimwengu kususia michezo ya Olimpiki ya msimu wa baridi huko Beijing mwaka ujao kufuatia jinsi China inavyowatendea Waislamu wa Uighur. Na karibu mashirika 100 yanayohusika katika tasnia ya usafirishaji wa baharini wametaka juhudi za pamoja za kupambana na uharamia katika Ghuba ya Guinea ambapo meli zinalengwa mara kwa mara. Kati ya mashambulio 135 yaliripotiwa mwaka jana, yote isipokuwa matano yalikuwa katika eneo hilo, pwani ya magharibi ya Afrika. Wengi walishambuliwa na magenge yanayofanya kazi nje ya Nigeria. Miongoni mwa wale wanaosaini mkataba hiyo ni Maersk ya Denmark na wasafirishaji wa China. Wanataka ushirika bora kati ya vikosi vya majini vya ndani na vya kimataifa na juhudi kubwa za kukamata magenge ya uhalifu huko pwani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabella Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Kenya kupitia Pamoja FM huko Nairobi, Mwanedu FM Taita Taveta na Gulf Radio. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema jeshi lake limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kukirudisha nyuma kikosi cha wanamgambo wa Hamas. Wafanyakazi wawili wa kigeni wameuawa katika shamba moja baada ya roketi kurushwa na wanamgambo wa Palestina kusini mwa Israel, huku Israel ikiendeleza mashambulizi yake ya anga huko Gaza. Inaarifiwa kwamba katika ukingo wa Magharibi wa Palestina watatu waliuawa na polisi wa Israel wakati wa maandamano karibu na mji wa Ramallah. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Jitihada za kidiplomasia kumaliza vurugu hizo hazijafanikiwa mpaka sasa. Ufaransa imewasilisha azimio la rasimu kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Misri na Jordan, ikitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Katika mkutano na waandishi wa habari huko New York, Stéphane Dujarric ambaye ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema zaidi ya Wapalestina 50,000 huko Gaza wamehama kwenye makazi yao.
Overnight, we
Usiku wa kuamkia leo tumepokea ripoti zenye wasiwasi sana juu ya miundombinu ya raia kuharibiwa huko Gaza, pamoja na maabara kuu ya upimaji wa COVID-19 na vituo vingine vya afya na kibinadamu. Kwa kuongezea, tunaendelea kupokea ripoti za kuhama kwa Wapalestina ndani ya ukanda wa Gaza. Zaidi ya wanaume, wanawake na watoto 58,000 wamehama, 47,000 kati yao wanatafuta usalama katika shule 58 za Umoja wa Mataifa kote Gaza.
schools across Gaza.
Mapema Jumanne, Israel ilifungua kwa muda mfupi mpaka unaovuka kwenda Gaza ili kuruhusu msafara wa misaada kuingia, ingawa mpaka huo ulifungwa tena baada ya kuungua moto kutokana na mabomu yaliyorushwa na Wapalestina. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, takriban watu 215 wakiwemo wanawake 100 na watoto wameuawa huko Gaza hadi sasa, huku watu 12 pamoja na watoto wawili wakiwa wameuawa nchini Israel.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema taasisi ya kupambana na rushwa nchini humo TAKUKURU imefuta kesi 147 za kubambikiza. Rais Samia amesema hayo katika uzinduzi wa kiwanda cha ushonaji katika bohari kuu ya jeshi la polisi nchini kilichoko mjini Dar es Salaam. Katika hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia suala la wingi wa mahabusu katika magereza mbalimbali nchini humo na kulitaka jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa kesi mbalimbali ili kuharakisha usikilizwaji wa kesi hizo. Awali nimezungumza na Onesmo Olengurumwa ambaye ni mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambaye pia ni wakili na mwanasheria nchini Tanzania, kutaka kufahamu wamepokeaje hatua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia hotuba yake.
Tumeendelea kupokea hatua hizi anazochukua rais sasa siku ya leo katika mambo ambayo yameendelea kutukosha na kutuvutia sisi watu ambao ni watu wa haki za binadamu, ni pamoja na matamko yake kuhusiana na watuhumiwa na watu ambao wana kesi mbalimbali za kubambika, lakini vile vile amezungumzia pia suala la mfumo jinai kwa kugusia eneo moja tu dogo la ile fomu ya polisi, ile fomu namba 3 PF3 kwa ajili ya kuruhusu watuhumiwa au watu mbalimbali waliopata changamoto zenye sura za kijinai kupata kwanza fomu hiyo ndio waweze kutibiwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunafurahi, tumepokea kwa furaha kabisa, na ni jambo ambalo tunazidi kuomba Mungu moyo alioanza nao rais wetu katika maeneo haya ambayo yanagusa haki za watu uwe ni huo huo hadi atakapomaliza muda wake, na tutaweza kupata mambo mengi sana mazuri katika eneo.
Onesmo, kuna wale wanaosema huenda mianya hiyo ya watu kudai kwamba wamebambikiziwa makosa itatumiwa vibaya na wale wenye kutenda makosa ili kukwepa mkono wa sheria. Hili unalitazama vipi na pengine litekelezwe vipi?
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu makosa yote ambayo watu wanashtakiwa nayo yana mfumo wake wa kufuata, na yale ambayo yako wazi kabisa ambayo ni ya kupangiana, yale ambayo ni ya kubambikiana. Kwa mfano kama sisi na walitufungia maakaunti zetu tukatuhumiwa tunafanya ugaidi, ndio makosa kama hayo ambayo unaona kabisa wazi moja kwa moja hapa kulikuwa kuna kitu hakipendwi, labda ndio watu wakaamua kuja kukubambika kesi kwa namna moja au nyingine, ili uweze labda kutii masharti yao au kuacha kile unachokifanya.
Hapo hapo Onesmo, katika ila nadhani unaweza kuingia katika swali langu la mwisho kwamba umeshasema nini kifanyike, kuundwa kwa tume itakayofanya mapitio.
Ila ndio.
Sasa unadhani kipi kingine kifanyike ili mfumo wa sheria uwe si tu wa kutoa haki bali pia hukumu ya haki itolewe kwa wakati na ionekane kweli haki imetendeka?
Ni watu walio katika vyombo hivi wawe na ubinadamu, wawe na utu, na wote wanaomshauri rais katika masuala ya kisheria, kuanzia wizara yetu, mwanasheria mkuu, mwendesha mashtaka, Magereza na tume pamoja na polisi wawe ni watu ambao wenye utu na kujali ubinadamu wa Watanzania wengine, kwa sababu hao watu kuna mamlaka mengine ambayo pia wamepewa kisheria, ingawa tunataka sasa yapunguzwe, lakini wapo wana mamlaka yao. Kabla hujamkamata mtu hakikisha kwamba umejiridhisha, kabla hujampeleka mtu Segerea hakikisha umejiridhisha. Sasa mambo kama haya rais hawezi mara zote kuja kuingilia na kufuatilia, hiyo inakuwa ni kazi ya polisi, inakuwa ni kazi ya hivyo vyombo. Sasa bila watendaji katika maeneo haya kuwa na ubinadamu na kufuata weledi na sheria zinavyotaka, tutakuwa tumepiga hatua.
Ni Onesmo Olengurumwa akihitimisha mazungumzo nami. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kwa jina la Farmajo amekanusha tuhuma dhidi yake kwamba anaendelea kukaa madarakani kwa kuchelewesha makusudi uchaguzi. Taarifa zilizotolewa mwezi Februari kwa mamlaka ya rais kukaa madarakani imeongezwa bila ya kuidhinishwa na bunge ilisababisha ghasia kwa watu kuandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu, huku maelfu ya watu wakiyakimbia makazi yao. Taarifa ya Bela Shigo inawasilishwa na Halima Nyanza.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari vya kimataifa kwa mara ya kwanza toka mzozo wa kisiasa na kiusalama ulipotokea, Rais wa Somalia Farmajo amesema uchaguzi nchini humo umechelewa sio kwa ajili ya yeye kuendelea kubaki madarakani kama wengi wanavyodai, lakini ni kutokana na mikwamo ya kisiasa. Rais Farmajo amesema hatarajii kuongeza muda zaidi wa kukaa madarakani, lakini ameongeza kusema kuwa haijulikani jinsi mizozo ya kisiasa itakavyotatuliwa. Aidha, amewalaumu viongozi wachache wa koo na viongozi wa kila jimbo kwa kile alichokiita kuwashikilia mateka watu wa Somalia kila baada ya miaka 4. Mfumo wa aina yake wa uchaguzi nchini Somalia unaonyesha kwamba wawakilishi wa koo kutoka pande zote huchagua mbunge ambaye baadaye hupiga kura ya rais, mchakato ambao wakati mwingine unaelezwa kuwa kama ni kuchagua badala ya uchaguzi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nalo pia limelaani kuongezwa kwa muda wa Rais Farmajo kukaa madarakani, huku Umoja wa Afrika ukisema kuwa unafanya kazi ya kujaribu kumaliza mkwamo huo wa kisiasa nchini Somalia.
Naam, ni taarifa yake Bela Shigo. Na hapa namuona David Nkya amevaa nini?
Yes, nimefunga kibwebwe.
Michezo umeivalia nini?
Unafurahi.
Kufunga kwenyewe sasa twende.
Tuanze na matukio ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, si ndio? Pale England, mashetani wekundu Manchester United wakabana mbavu na vibonde walioshuka daraja Fulham kwa kukubali sare ya 1-1. Southampton 2 0, Leeds 2. Brighton wakawashangaza wengi kwa kuwachapa mabingwa wapya Man City 3-2, Chelsea 2, Leicester City 1. Bado naendelea kucheka, si ndio? Cheka ukimaliza uniambie.
Nisamehe, endelea.
Leo kuna michezo sita, miongoni mwa michezo hiyo basi ni Burnley dhidi ya Liverpool, Spurs wakiwakaribisha Aston Villa, Crystal Palace wakicheza dhidi ya Arsenal. Mengine tunaendelea kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Kwingineko, mshambuliaji wa Real de Madrid Karim Benzema ametajwa katika kikosi cha wachezaji 26 wa Ufaransa kwenye mashindano ya Ulaya msimu huu wa joto baada ya kukosekana kwa karibu miaka 6. Hajachezea nchi yake tangu 2015 kutokana na madai ya kuhusiana katika kesi ya kujaribu kumrekodi mchezaji mwenzake wa zamani Mathieu Valbuena mkanda wa ngono ili ajipatie fedha. Wanitizama. Benzema mwenye miaka 33 alikosa michuano ya Euro 2016 na ushindi wa kombe la dunia mwaka 2018 kutokana na madai hayo. Baada ya kuthibitisha Benzema alikuwa kwenye kikosi chake, meneja wa Ufaransa Didier Deschamps amesema kwa sasa kila mtu anahitaji kusonga mbele na madai hayo ya Benzema huenda hayana maana yoyote. Katika tenis basi, mkali Serena Williams amekubali kichapo kutoka kwa Katerina Siniakova katika mchezo wa kumaliza ama maandalizi ya kuelekea michuano ya French Open. Marekani huyo amekung'utwa kwa seti 7-6, 7-4, 6-2 na Katerina anayeshikilia nafasi ya 68 duniani. Williams ana chini ya wiki mbili tu kujinoa kabla ya kuanza kwa michuano ya French Open Mei 30. Na kwa ufupi, tetesi za soka Regina, Manchester United inaongoza Ajax katika mbio za kumsaini mshambuliaji wa Ghana Kamaldeen Sulemana kutoka FC Nordsjælland baada ya mazungumzo ya kumsaini mchezaji huyo mwenye miaka 19 siku ya Jumatatu. Na mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza Kieran Trippier anayekiwasha katika timu ya Atletico de Madrid amehusishwa kurejea katika ligi ya England na Everton pamoja na baadhi ya timu nyingine zinamwania kwa udi na uvumba. Manchester United pia na Man City zinataka kumwania mchezaji huyo Wa Kiingereza. Regina, kati ya sehemu ambazo huwa na misemo mingi ni vyombo vya usafiri wa umma, si ndio?
Naam. Ndio.
Huyu sijui nini kilimkuta bana.
Nani huyo?
Huyu yeye ameandika, penzi langu mwendo limeumaliza, lipumzike kwa amani.
Maskini. Oh.